Ule usemi wa mpe mchawi akulelee mwanao nadhani umejidhihirisha rasmi sasa kwamba mchawi hata akikuchukia kwa namna gani, ukitaka awe katika mazingira mazuri zaidi, mpe mtoto akulelee. Lakini mbaya wako pia si kumwonyesha ubaya usoni tu, ila pia udhihirishe ni namna gani unavyojipanga kupambana naye. Unajua kumekuwa na maneno mengi sana kwamba fulani hampendi fulani, fulani ana uadui na fulani, lakini hatuoni action zozote. Mtu akiamua kukuvimbia na kuvimbia kweli. Sasa bana, tumepokea taarifa ya kushtusha kidogo, ya kuchekesha, lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa upande mwingine ni ya kuhuzunisha, jambo ambalo wengi hatukulitarajia hata kidogo. Tunajua ni kwa kipindi kirefu sana Diamond Platnumz amekuwa against sana na Mwijaku. Mwijaku ni mtu ambaye anamsupport Harmonize kwa kiwango kikubwa sana. Muda mwingi Mwijaku huwa ana deal na kumsupport Harmonize na hajamsupport Diamond Platnumz kabisa. Sasa kwa picha moja ambayo imeenea katika mitandao ya kijamii usiku huu, nasi tukaona ikufikie mapema kabisa, imezua tafarani kubwa, imezua maswali mazito. Watu wanajiuliza imekuwaje? Kwa nini? Lini kaondoka? Aisee, kweli leo ni siku ya Zari the Boss Lady. Kuna picha ambayo inasambaa saizi ikionyeshwa Mwijaku ambaye tunajua ni adui wa maneno wa Diamond Platnumz, ikimuonyesha picha hiyo akiwa pamoja na mzazi mwenza Diamond Platnumz katika hoteli fulani hivi. Kitu ambacho tunajiuliza, je, ni Zari the Boss Lady yuko Bongo au Mwijaku ametimba South Africa? Hii ni breaking news kubwa sana kwamba Mwijaku ambaye tunajua kabisa adui yake mkubwa ni Diamond Platnumz, lakini saizi tunaona dhahiri kabisa yuko na sehemu ya familia ya Diamond Platnumz. Inamaanisha ni kwa namna moja ama nyingine, je, ni mwisho wa vita yao ya maneno? Lakini kama si mwisho ni nini? Je, ni kumkomoa, kuonyesha kwamba ana uwezo namna gani? Na kibaya zaidi ama kitu ambacho kimeshangaza wengi zaidi ni namna ambavyo kamera imeshikwa. Unajua imeshikwaje? Ilikuwa ni wapi? Ungana nami sambamba kwenye video fupi sana hii, lakini nikukumbushe kitu kimoja cha msingi zaidi. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, bonyeza maandishi mekundu upande wako kulia yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Hutohitaji link wala kitu chochote kile, itakujia na kukufikia popote pale ulipo moja kwa moja. Sasa video ama picha hiyo imesambaa katika mtandao wa Instagram ikimuonyesha Mwijaku akiwa pamoja na Zari the Boss Lady, ambayo imezua tafarani kubwa sana kwamba je, inamaanisha Mwijaku yupo Sauzi ameamua kutimba South Africa, huku wengine wakisema ameamua kumuumiza Diamond Platnumz, huku wengine wakisema huenda aliondoka na ndege ambayo amepanda leo mapema kabisa Harmonize kuondoka nchini na ishuka hizo hapo. Lakini jambo ambalo wengi tunajiuliza ni kwamba hatujaona Mwijaku akisafiri hivi karibuni. Safari zake ni Kigoma, Dar es Salaam. Sasa kuzama South Africa maana yake nini? Inamaanisha dhahiri kwamba huenda kuna shughuli ya kibiashara iliyompeleka huko, na kama si shughuli ya kibiashara basi Zari the Boss Lady anaweza kawa ni mdau wa biashara husika ambayo Mwijaku ameenda kuifanya. Lakini swali lingine linakuja, Mwijaku pia hayuko GSM, yeye yuko upande wa Msimbazi, na unajua kabisa Zari the Boss Lady mtoto wake mmoja Dylan ni miongoni mwa ambassadors wa bidhaa zinazozalishwa GSM Mall. So inakuwaje kama hawa wako katika kampuni mbili tofauti na wanakutana sehemu moja? Hatujapata majibu sahihi ya ni namna gani picha hii imepigwa, ilikuwaje, lakini nawaonyesha akiwa pamoja, na tunajua Zari the Boss Lady yuko South Africa na Mwijaku yuko Bongo. Nani kati ya hawa wawili? Either hii picha imepigwa South Africa au imepigwa Bongo, na kama haijapigwa popote pale, nini kinachoendelea kati ya Mwijaku na Zari the Boss Lady, ama nini kinaendelea kati ya Mwijaku na Diamond Platnumz? Je, ni mwanzo wa kumaliza tofauti zao? Na mara nyingi Mwijaku anasema simchukii Diamond ila nampa challenge ili afanye kitu bora zaidi. Je, unahisi kwa staili hii Ndo challenge anayompatia. Dondosha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Tumeona picha hii tukaona ni bonge moja la breaking news, tukuletee muda huu mapema kabisa, usio unapitwa na matukio kama haya. Mpaka muda wakati mwingine tunapokutana hapa hapo, usisahau kusubscribe na turn on notification pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.